Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV. Kama ilivyo kawaida, ni Jumatatu hii ambayo kila tunapokutana katika kikao hiki tunajua kabisa kama tunapoona katika skrini yetu ni Je Wajua ipo hewani hivi sasa. Ni saa 2 kwa majira ya Afrika Mashariki, na tuko hapa katika kuhakikisha tunakujuza kile ambacho tumekuandalia takriban juma zima hili la wiki hii, ambayo leo tutaangazia jambo moja ambalo ni adhimu sana, ambalo tumekuwa tukilitumia hususan hii takriban kuanzia corona mpaka hivi sasa, ambapo wengine majanga mengi yamekuwa yakiendelea katika nchi mbalimbali ikiwemo Tanzania pia. Janga hili la corona lipo chini chini, lakini kwa sisi tulipata bahati ya Mwenyezi Mungu ametujalia, basi hajatuathiri sana, lakini bado tunajidhatiti katika hiki. Lakini leo tumeona ni bora kuleta hili ambalo litakuwa ni msaada kwetu, ambapo bado gonjwa hili tunaamini kwamba limepotea kwetu, lakini tuendelee kuchukua tahadhari na kuweza kutumia vile ambavyo vitafanya sisi tuweze kuepukana kabisa na majanga haya ya corona, kama rais wetu wa awamu ya 5, Rais John Pombe Magufuli, ambaye yeye alitoa mtiririko mzuri katika haya. Tuliambiwa tujifukize, tufanye nini, lakini moja kati ya dawa kubwa ambayo ilisaidia watu ni tangawizi. Lakini leo wacha tuzungumzie faida za tangawizi ili watu kwa upana wao waweze kufahamu tangawizi ni nini na kwa nini tunaitumia tangawizi ili iweze kutukinga na maradhi haya. Tuko hapa na ndugu yangu Mosi Kilongosi ambaye yeye ndiye atatuongozea hili takriban dakika 60 tutakazokuwa hapa. Niombe radhi kwa siku hii ya leo hatutakuwa na makala ya wiki katika Je Wajua, lakini insha Allah panapo majaliwa katika kipindi kijacho tutakuwa na makala hiyo panapo majaliwa. Lakini moja kwa moja tunafahamu baada ya kudiskasi hiki tutakachozungumza hapa, utapata fursa ya kupiga simu na kuuliza swali lolote ama kuongezea kile ambacho una maoni ama unahitaji kutuongezea kwa hiki ambacho tutakizungumza hapa. Kwa hiyo tutakupa fursa baadaye baadaye uweze kupiga simu, jumuika nasi na ushiriki nasi hapa moja kwa moja katika studio hizi za Africa TV, tukiwa ni Je Wajua hii, na leo tunazungumzia faida za tangawizi. Nianze na Mosi Kilongosi. Karibu sana kwa mara nyingine. Wewe si mgeni, wengi wanakufahamu na umekuwa ndo moja kati ya jambo bora leo. Wewe mmoja kati ya waandaaji wa makala za Je Wajua, wewe ndio umekuwa kiongozi wa hiyo.
Ndio.
Lakini leo nimeona ni vyema ukaja mbele ya kamera hizi na watazamaji kiujumla popote ulimwenguni wanapokupata, basi washuhudie leo anayetoa makala hizi bora ni wewe. Na leo utueleze sasa kwa kina moja kati ya makala ambayo ulitengeneza ya tangawizi lakini tumeshindwa kuirusha. Leo tunaomba utoe faida, watu wakuone na waulize maswali kwa upana zaidi.
Naam.
Tuanze katika hili. Kwanza tufahamu tangawizi, alafu tuelekee katika faida. Karibu.
Asante sana, asante sana. Kiukweli ni jambo jema kuwa mbele ya watazamaji ambao wanatufuatilia katika kipindi chetu cha Je Wajua kila Jumatatu, na kama ulivyosema leo tulitakiwa tuirushe makala inayozungumzia faida za tangawizi. Sasa imekuwa ni jambo bora sana tukakaa tukaizungumzia, sio kwamba sisi tutakuwa tunafahamu sana, lakini pia wao wanatumia na wengi wameanza kutumia zamani na sasa hivi wanaendelea kuitumia pia, na watazamaji wanaweza wakatupa faida zinazotokana na nini na zao hili la tangawizi au matumizi ya tangawizi. Sasa tangawizi ni kama mazao mengine pia ya mizizi, ambao ni zao ambalo lina asili ya mizizi, ukilipanda linakuwa natoka kama mizizi fulani.
Ndio.
Umeona?
Linakuwa kama nini hivi linapokuwa shambani?
Kama ilivyokuwa miogo, unavyoona kwamba inapopandwa miogo, tunasema muogo ni zao la mizizi. Umeona? Unaweka ule mti, lakini ile mizizi inayotoka ndio inayokuja kuwa ile ni miogo ambayo tunaitumia kama chakula. Lakini tangawizi pia imekuwa ni kama aina ya mizizi, kwa sababu ukianza kuangalia ilivyo tangawizi sio kama labda ulivyo mpunga kwamba utapanda ile punje utakuja kutoa punje huku juu.
Sasa. Naam.
Unaweza ukachukua tu ile tungu yenyewe ya kipande, tuseme kipande kile cha tangawizi kimoja ambacho labda kimekuwa kina kile kiotea ambacho kimetoka, ukichukua kile ukikipandikiza kwenye ardhi ambayo ni tifutifu, Basi utakuta kinakuja tena tunapata zao la tangawizi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unaweza kukuta mmea wa tangawizi juu tu ni majani, lakini tangawizi yenyewe inakuwa iko chini, asili yake inakuwa chini, kama ilivyo pia karoti.
Chini ya
Unavyoipanda utakuta majani yapo juu, lakini chini ya ardhi ndio unalipata zao lenyewe ambalo tunakuwa tunalitumia.
Sawa sawa. Hii ilikuwa ni katika utangulizi wa kuifahamu tangawizi, na umetueleza vyema kwa tangawizi hii inakuwa kama mithili ya miogo.
Ndio.
Lakini vipi sasa katika upande wa tangawizi hii, uoteshwaji wake inakuwa na vizingatio gani? Kwamba inakuwa ina mbolea, muhogo sijui unaoteshwaje, lakini na yenyewe nahisi iko vile vile, hata uvunwaji wake unang'olewa.
Tangawizi tunasema kwanza inaota katika ardhi au katika maeneo ya kitropikia, maeneo ambayo yanakuwa hayana mvua nyingi sana na yenyewe haipendi maji mengi sana.
Eh?
Udongo wake ni tifutifu ambao ndio unaweza ukawa unaoteshea ili zao, lakini si kwamba inakuwa ni mikubwa kama miogo inavyokuwa. Nimesema tu kwamba ni asili ya ile mimea yote ambayo inakuwa ni kama ya mizizi. Uotaji wake unaweza kukuta tu majani hapo juu, unaweza mtu akaanza kujiuliza hii tangawizi inavyoota unaenda kuichuma kama mwindi, yani kwamba umepanda mwindi chini lakini unaenda kupata ile mwindi ukiwa umetoka ukiwa kule juu.
Mm. Mm.
Lakini ardhi yenyewe hii tangawizi ukiipandikiza chini, ina maana utakapokuja kung'oa ndio unapata ile tangawizi chini, kwa sababu inakuwa inajitafutia chakula kule kule chini, lakini ndio inajizalisha inajitengeneza yenyewe, unaipata ile tangawizi. Ndio maana tunasema hii inakuwa ni asili ya mazao yale ya mizizi. Umeona? Kwa hiyo mara nyingi katika maeneo ambayo kidogo yana sio mvua sana kubwa sana, maeneo ya tropikia, ndio hii tangawizi inakuwa zinalimwa.
Sasa. Mm.
Ukiangalia kwa Tanzania, maeneo kama Kilimanjaro pia wanalima, na maeneo mengi ya Tanzania ambayo yanaweza kanani, hata watazamaji wanatuangalia wanaweza kusema bwana, sisi huku tunafanyeje? Tunalima ili zao la tangawizi. Umeona?
Sasa hapo ilikuwa ni katika upande wa kuifahamu tu tangawizi tu, tukijaribu kuidadavua mtu mtazamaji anatazama hivi sasa afahamu tangawizi ni kitu gani na kipoje.
Naam. Ndio.
Na sasa vipi katika matumizi, kabla tujakwenda katika mada kuu ya siku hii ya leo, kuzifahamu faida sasa ya mmea huu au zao hili, tuifahamu utumiaji, utumikaji wa nyanja zote za tangawizi, ili wakati tunazungumzia faida mtazamaji awe anaona inaingia katika upande gani.
Watangawizi. Watangawizi. Sawa sawa.
Karibu.
Tangawizi inatumika katika maeneo mengi mengi mno kwa binadamu.
Mm. Naam.
Si tu kama kiungo kwenye chai au kwenye chakula au kuleta testi kwenye nyama na nini.
Mm.
Tunaweza kusema hii ni eneo moja tu dogo ambalo ni tangawizi inakuwa inatumika.
Mm.
Kuna wengi wanaitumia, yani tuseme kila mtu anaitumia kutokana na matumizi yake.
Ndio.
Kuna watu ambao wanatumia tangawizi kama kiungo kwenye chakula au kwenye chai, umeona, mtu anakuwa anaitumia na kwa ajili ya kula.
Chai. Mm. Ndio.
Lakini tangawizi inatumika pia kwenye marembo. Yani tukisema urembo sasa ni ule wa mwili.
Mm.
Kwa mfano kwenye lotion hizi, yani vile vitu ambavyo binadamu anatumia kama kupaka, ikiwa ni losheni au urembo ule ambao ni mabinti wengi wanakuwa wanatumia labda kama poda kujipaka.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo kuna baadhi ya maeneo katika urembo tangawizi pia inakuwa inatumika. Lakini sasa hivi tumekuja kuona kuna baadhi ya watu wanaitumia sana tangawizi katika kutengeneza mafuta.
Naam.
Unaweza ukaenda ukanunua mafuta ya nazi, ila unaambiwa inakuwa na ginger ndani kwamba ina tangawizi, kwa ina maana tayari inatumika kwenye mafuta, inakuwa iko vizuri, kwa sababu asili ya tangawizi inaweza ikaingia moja kwa moja ndani ya ngozi na kuweza kusaidia kuponya baadhi ya maradhi ya ngozi nje, lakini ikiwa pia kwa ndani.
Mm.
Hii ikiwa ni moja ya faida. Tumeshaona kwa faida moja tunaipata hapa hapa kwamba ikitumika kwenye mafuta moja kwa moja inaweza kusaidia kutibu ngozi nje na ndani kama kunakuwa kuna madhara kwenye ngozi.
Mm.
Lakini tangawizi inatumika kwenye vinywaji. Leo hii ukienda unapata unakunywa vinywaji ambavyo vina ladha au ina taste ile ya tangawizi.
Mm. Mm. Naam.
Kwa hiyo tangawizi pia inatumika katika vinywaji, umeona?
Na pia nimeona hata watengenezaji wa miwa, juisi ya miwa barabarani wakitumia sana tangawizi.
Watengenezaji wa miwa wanatumia tangawizi kuleta ladha, lakini pia kuleta, unajua kuna mtu mwingine anaweza akawa hana ile appetite ya kula, hamu ile ya kula, lakini atakapopata kitu ambacho kinatokana na tangawizi kinamletea ile hamu ya kula na endelea kula zaidi. Kwa hiyo kuna vinywaji, kuna viwanda ambavyo vinatumia kwa ajili ya kutengeneza vinywaji, Lakini tumeona pia mitaani watu wanatengeneza sasa hivi vinywaji, na sasa hivi imefika sehemu sasa sio tu kwamba watu wanachanganya kwenye vinywaji au labda kutumia tangawizi na mua au tangawizi kwenye labda juisi fulani.
Naam, naam.
Kwa mfano kuna watu ambao wanapenda anatengeneza nyumbani juisi yake ya ukwaju, lakini anatia tangawizi ndani kwa ajili ya kuleta ile taste au kuleta ladha ile.
Ndio. Test.
Lakini sasa imekuwa sasa hivi unafika tangawizi yenyewe kutokana na faida nyingi ambazo zinapatikana, unaenda sasa hivi inatengenezwa juisi yenyewe, tangawizi inakamuliwa, unapata ile juisi yenyewe unakuwa unakunywa ya unani.
Ndio. Tulikumbwa na wakati mgumu sana hapa katikati kuanzia mwaka 2020 katika majanga haya ya corona.
Corona na.
Na sidhani kama nitapata ufafanuzi halisi wa matumizi ya tangawizi kutoka katika kabla ya janga hili na baada ya kuwa na janga hili na mpaka sasa. Mwanzo kabla hatujapata hili janga la corona, utumiaji wa tangawizi ulikuwa katika hali gani na ulimwaji wake?
Janga. Kwa kifupi mimi naweza kusema tu kwa experience, kwa ule uzoefu ambao tunauona. Nakumbuka tangawizi haikuwa na matumizi makubwa sana. Kwa mfano kwa watu sisi ambao tunakunywa kahawa na tangawizi, tunakuwa ni mashuhuda sana.
Naam. Naam.
Tangawizi kahawa inanyweka sana kuliko tangawizi.
Kuliko tangawizi.
Watu wachache sana walikuwa wanakunywa tangawizi, labda ile mtu kupenda, na mwingine anaona ile kupata ile kero. Unajua tangawizi unaweza ukanywa tu kama ikakupalia, kama ukapata kikohozi, kama ukapata kikohozi. Kuna mtu anaona kama shida, kwa nini nitumie tangawizi?
Sasa.
Kwa hiyo mwanzoni kabla ili na
Lakini na kahawa ina shida hiyo hiyo kwa sababu nayo si tamu.
ule uchungu sio tamu.
Sasa na tangawizi pia si tamu, lakini ina afadhali kuliko tangawizi.
Sasa ina afadhali, lakini sasa watu wengi hawakuwa wakipendelea kutumia. Hasa ukianza kuangalia kwa asili ya wazee wengi ambao walikuwa wanaifahamu, nyumbani unaweza kukuta baba anatumia sana tangawizi. Na ni yeye tu
Kuliko yaani chai, kama ni chai utakuta imepikwa ya baba na kuna watoto na kwa maana kuna ambao wanatumia viungo vya iliki vya kawaida, karafuu, chai chai, lakini tangawizi wao hawatumii.
ya baba na kuna watoto, umeona viungo vya iliki nini kawaida, lakini hawatumii.
Mzee ndo anagonga vitu vizito.
Mzee yeye ndo anakunywa tangawizi, tena unakuta tangawizi nyingi sana inatengenezwa pale, mzee anakuwa anakunywa. Mimi nakumbuka babangu alikuwa hawezi kulala usiku bila kunywa tangawizi. Yaani lazima siku ya gombani akikuachia hela asubuhi, usipomnunulia lazima kuulize kwa nini, unaweza ukapigwa fimbo. Umeona? Kwa hiyo tangawizi unaweza ukaenda sokoni ukakuta tangawizi ipo kwa wingi zaidi. Tofauti na sasa hivi. Sasa hivi unaweza kukuta tangawizi kwanza, wanaolima tangawizi sasa hivi wana uhakika wa kuuza tangawizi.
Kabisa, kabisa.
Yaani ana uhakika wa soko la tangawizi 100% kwamba nitauza.
Kabisa.
Ni kutokana na sasa baada ya kupatikana kwa kutokana na ile janga la corona, ikaanza kuonekana faida ya kutumia tangawizi kwa mwanadamu ni ipi na inawezaje ikamsaidia katika haya majanga ambayo tunayo katika maradhi ya corona.
Sababu Kwa maana pana sisi tumekuwa ili tujifunze na tutumie kitu lazima tukutwe na kitu.
Kabisa.
Kwa maana hili lilikuwa tuna uwezekano tukawa na mfululizo kutoka mwanzo mpaka hivi sasa, na baada maradhi haya ikawa ni jambo la kawaida. Lakini hivi sasa tumelazimishwa yaani kutumia kwa sababu ndio tunaona ndio kinga ambayo inaweza ikatusaidia wakati huu mgumu.
Ndio. Tusaidia.
Tulikuwa tunazungumzia tangawizi na namna ambavyo ilikuwa imetumika kipindi hiki na kipindi cha nyuma. Sasa twende moja kwa moja katika upande wa faida. Kwa nini tunatumia tangawizi? Faida tunazozipata ni zipi? Karibu.
Sasa tangawizi ina faida nyingi. Na faida nyingi, na ukianza kuangalia sasa hivi tangu tulivyoanza kujua kwamba faida ya tangawizi na faida, basi wengi tumekuwa tunatumia tangawizi sana, na hususan kuanzia miaka hii ya karibuni. Ukianza kuchukua mwaka jana na mwaka huu sana, ndio utakuta tangawizi inatumika sana baada ya kujua faida.
Naam.
Tangawizi ina faida nyingi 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 sana katika mwili wa mwanadamu.
Ndio.
Ni kutokana pia na vitamins nyingi ambazo zinapatikana, lakini kutokana na Mwenyezi Mungu alivyokuwa amejalia mmea awili zao kuwa na hizo faida nyingi ambazo zinaweza kupatikana kwa mwanadamu.
Naam, naam. Ndio, ndio.
Sasa kuna faida nyingi kwenye kutibu maradhi, kuna faida nyingi lakini ambazo nyingine zinaweza zikawa sio za maradhi. Kwa mfano tu ikawa ni kama kiburudisho. Kwa mfano kama hivyo ukapata tu chai yako ya tangawizi nzuri, ukiacha inaenda kufanya nini, lakini ile tu kukupatia wewe ile hamu ya kula tayari ni faida kwa yule mtu ambaye anatumia.
Kuna mahali niliona tangawizi ina faida 45.
Na wengine wanazidi hapo, na kuna wengine wanazipunguza.
Jamaa akizielezea. Sasa hebu sisi kwa uchache wa muda wetu tuangalie faida zile muhimu At least 10 ambazo mtazamaji wa Africa TV akiondoka leo zinaweza zikampa sababu na zikamfanya awe ni mtumiaji mzuri wa tangawizi na awe ni mmoja kati ya watu ambao watatufanya sisi wakulima wa tangawizi tuone tunaipeleka wapi zao hili.
Sana. Mm. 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 Tangawizi. Sawa sawa.
Naam.
Sasa faida, labda tuanze na faida zile ambazo tunaweza kusema kubwa, ambazo zenye kuonekana.
Ya. Naam.
Kwa mfano, wazee wengi na watu wengi wanatumia tangawizi kwa ajili ya kusaidia kuongeza nguvu ya mwili.
Mm.
Kwa mtu ambaye anakuwa amepatwa na uchovu sana, akinywa tangawizi inamsaidia kurefresh mwili na kumjenga katika nguvu. Lakini nguvu hizi sasa zinakuja zinakuwa zina maeneo mawili, kwamba inawezekana nikaa ni nguvu tu ile ya mwili kuchangamka, ukaja ukawa na nguvu yako ambayo unaweza ukafanya mambo mengine.
Naam. Mm. Mm.
Lakini kwa mwanaume, kwa upande wa mwanaume inamsaidia sana katika wanasema nguvu za kiume.
Mm.
Lakini kwa nini tunasema ni nguvu za kiume? Ni kutokana na tangawizi inasaidia sana katika kusaidia ile mishipa ya damu au misuli inayopitisha damu kuwa katika mfumo mzuri, kwamba kuondoa yale mafuta ambayo yanakuwa katika zile mirija au mishipa ya damu, lakini pia kusaidia upitishwaji wa damu, ile flow ya damu kuwa ina flow yani kwa uzuri zaidi kuliko kuwa yani inaenda kwa shida.
Ndio.
Na ndio maana kwa mwanaume akitumia tangawizi, basi kabla hajaendea tendo la ndoa, basi inakuwa imemsaidia sana.
Mm.
Kwa hiyo inakuwa inamfanya mishipa yake au misuli ile inayopitisha damu, ile flow ya damu inakuwa inaenda vizuri zaidi. Kwa hiyo anajikuta na nguvu, anaweza akaperform kitu chochote kwa uzuri zaidi.
Sasa kwa nini sisi tunatumia dawa za kiume, Viagra, dawa za kuongeza nguvu, na hali ya kuwa kuna vitu ambavyo vipo na bei rahisi na vina nguvu zaidi, au hatujui?
Kuna watu ambao sisi tunasema sisi ni muda mwingine sio kutokujua tu.
Mm.
Kuna watu ambao wanatamani matokeo ya ghafla. Yaani kwamba mimi nikinywa hii, yani shughuli yake yani itakuwa hivi, umeona?
Mm.
Mtu mwingine aamini kwamba akitumia vitu vya asili vinaenda kumpa, vinamsaidia.
Naam.
Unajua, kwa mfano unapotumia dawa kama ulizozitaja, zinaweza zikawa zinakupa matatizo hata kwenye umri wako wa baadaye, kwamba unapofika kila unapozidi kuongezeka umri, pia wewe unakuwa na matatizo yanazidi, kwa sababu zile dawa hazikutibu.
Mm. Mm.
Lakini unapokuwa unatumia vitu vya asili kama tangawizi, moja kwa moja inakutengeneza kwenye mfumo wako wewe wa mwili kuwa uko vizuri, kwamba unapokunywa tangawizi ikikuondolea mafuta yale ambayo labda yapo katika moyo au katika misuli ile ya damu, mishipa ya damu, kupitisha damu vizuri, si kwamba ili jambo litakuwa ni leo.
Ndio. Naam. Ndio. Mm.
Kwa hiyo ukiwa unatumia tangawizi, na maana utakuwa uko vizuri kila, yani iwe ni mwaka huu, mwaka unaokuja, kila kipindi unakuwa uko vizuri.
Lakini Mosi, hapa cha kushangaza ninajiuliza swali sipati jibu.
Mm.
Hizi dawa wanazotumia sisi vijana wengi tunazotumia kwa sasa, kwa sababu ndio imekuwa ni kama jambo la kuzoeleka sasa, na ndio jambo tunaliona ndio la kisasa kutumia haya madawa.
Mm. Mm. Ndio. Ndio. Mm.
Madawa yote ambayo nimewahi kuyaona, naona ndani kuna mchanganyiko wa tangawizi.
Ni kweli. Yaani miongoni mwa maeneo ambayo tangawizi inatumika ni kwenye kutengeneza dawa.
Sasa kama dawa hizi tunazitumia zikiwa tayari miongoni mwa madawa ambayo yanatengenezea hizi dawa ambazo zinatufanya sisi tuwe miongoni mwa watu ambao tunatumia madawa kuongeza nguvu na ni tangawizi imo ndani, kwa nini sisi tusitumie tangawizi hii hii kutumia kila siku kwa asubuhi na jioni kwa mfano, ili iweze kutusaidia?
Mm. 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 Moja kwa moja tangawizi. Sasa tatizo ndio maana tunakuja kwenye watu, sisi tunaamini nini?
Mm.
Unajua mtu leo ukimwambia unga huu wa tangawizi chukua changanya na asali ulambe, inaweza kukusaidia wewe kupona, anakuwa haamini. Anahisi dawa ambayo tayari imeshatengenezwa kutoka kiwandani, akinywa ndio inamsaidia kuliko ile ambayo utakuwa umempa.
Mm.
Kwa sababu kama tangawizi inatumika katika kutengeneza madawa, na hizi dawa ambazo tunazitumia tayari labda zina tangawizi ndani yake, kwa nini sasa mtu usitumie kitu ambacho ni asili, unaenda kutumia ambacho kipo labda kimepita kiwandani?
Mm. Mm.
Hilo ndio swali ambalo kila mtu atakiwa akae ajiulize. Umeona?
Kwa maana hiyo bado tuseme imani
Katika vitu vya asili ni ndogo.
hatuna kabisa.
Yaani inawezekana ikawa ni ndogo, tunaweza tukawa tunayo lakini ni ndogo. Kuna watu ambao sasa hivi wapo, ukimwambia tumia tangawizi na asali utapona kifua, kikohozi kile,
Mm. Mm. Ndio.
Hawezi akaamini kwamba atapona, itabidi aende akafanyeje? Akatafute dawa, labda mpaka aende akachune duka la dawa akachukue dawa, labda iwe ni dawa yoyote katika yale madawa ambayo yapo ya kikohozi, anywe. Anahisi ndo anapona zaidi kuliko tangawizi. Kwanza hatujui faida ya hivi vitu, ndio maana tunavipuuza.
Basi mimi nataka baada ya kurudi mapumziko tumweleze mtazamaji hizi faida ambazo tunazipata katika zao hili, zile ambazo kila siku katika jamii tunaweza kuwa nazo ili tuweze kufanikisha utumikaji bora pia wa kiasili katika vitu hivi.
Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Tusiwe tu katika kuchemsha tangawizi na limao kwenye kutibu korona.
Kabisa. Ndio.
Iwe ni moja kati ya sababu ambazo sisi zitatusaidia tuweze kuendelea kuwa imara kimiili na kiakili pia, kwamba si katika nyanja moja tangawizi inaweza kututibu, lakini iwe moja katika nyanja nyingi.
Mm. Ndio. Kabisa.
Lakini kabla hatujaenda mapumziko, tuangazie jambo moja, faida ya pili ya upatikana wa faida ya tangawizi, kutumia tangawizi ni upi?
Mm. Miongoni pia mwa faida kubwa ya tangawizi katika mwili wa mwanadamu ni kutokana na vitamini ambazo zinapatikana. Wataalamu wanasema tangawizi inasaidia kuondoa yale magonjwa ya kansa.
Magonjwa ya kansa.
Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anatumia tangawizi sana inaweza kumsaidia kupunguza maradhi yale ya kansa. Lakini kwa kina dada ambao labda wanakuwa wanaenda kile kipindi cha hedhi, kuna wengine wanaweza wakawa wanapata maumivu makali, anakuwa mwingine anaumia sana anapokuwa anapata hedhi.
Naam.
Anakiwa anatumia tangawizi. Kwa watu wa afya na vyakula wanashauri kwamba huyu dada akatumia tangawizi.
Naam.
Tangawizi itamsaidia katika kipindi kile cha hedhi. Kwa hiyo unakuta licha tu ya kuondoa maradhi ya kansa kwa mtu ambaye anakuwa anayo kupunguza, lakini tangawizi inamsaidia pia binti akiwa katika kile kipindi chake cha hedhi, akiwa anakunywa anaitumia tangawizi inamsaidia sana katika kuondoa yale maumivu makali ambayo anakuwa anayapata kipindi kile cha hedhi.
Sasa hapo ulikuwa ni katika upande wa wanawake.
Mm.
Tusalie hapa tuzungumzie kidogo upande wa wanawake.
Mm. Mm.
Tunafahamu faida ya tangawizi inasaidia damu kupita vyema katika miili yetu.
Ndio. Ndio. Mm.
Vipi sasa katika upande wa wanawake na utumiaji wa tangawizi hali ya kuwa wako na ujauzito, ina faida gani?
Mm. Yani kama tunavyojua kwamba tangawizi tayari tumesema inaweza ikasaidia kwa huyu mwanamke ambaye kwa mfano kwa kipindi cha hedhi, lakini pia kwa katika via vya uzazi inamsaidia mwanamke. Lakini kipindi ambacho unahisi ni kwamba huyu mwanamke akiwa katika ujauzito kama anatumia tangawizi, sasa tuone je, mifumo ya, kwa sababu anakuwa tayari, tunajua akiwa ni mama anakuwa na mtoto ndani, na mtoto mfumo wake wa kupumua unategemeana na mama, unaelewa?
Naam.
Mfumo wake wa chakula unategemeana na mama, umeona?
Ndio.
Kwa ina maana mfumo mzima wa mtoto akiwa tumboni unamtegemea mama kwa asilimia kubwa. Ndivyo Mwenyezi Mungu alivyokuwa ametuumba. Kwa hiyo kwa mama yoyote ambaye anatumia labda tangawizi kama ni sehemu ya chakula, kwanza ile tu kumweka moyo wake kutokuwa na pressure, kumweka sawa, inamsaidia sana akiwa na ujauzito.
Naam.
Kwa sababu akija akiwa kama ni moyo wake una mafuta sana labda ya nini, itakuwa kukuta labda akawa anapata ile pressure ambayo kwa mfano kwa kipindi ambacho labda anaenda kujifungua inakuwa ni ngumu sana kwake moyo kama utakuwa haufanyi kazi vizuri. Kwa hiyo tangawizi tayari kama itamsaidia katika upande wa moyo, ina maana tuna uhakika wa kwamba huyu mama au huyu dada ambaye ana mtoto mpaka akienda kujifungua anaweza akawa katika hali nzuri. Lakini hata kama anapata maumivu ya tumbo, kuna watu ambao ni moja ya faida mtu anaweza akawa anasumbuliwa na maradhi ya tumbo, umeona, lakini akawa ametumia tangawizi ikamsaidia, badala ya kunywa madawa ambayo yanaweza labda akaenda kuleta athari kwa mtoto.
Naam.
Kama atatumia kitu cha asili ambacho ni tangawizi, ina maana inaweza ikamtibu yeye bila kutegemea nini dawa nyingine ambazo zinaweza zikawa zina madhara kwa mtoto.
Sasa shukrani katika maelezo mazuri hayo. Mtazamaji unayetufuatilia kupitia runinga yako hapo ulipo ama kupitia application yetu ya Africa TV2 ama mitandao yetu ya kijamii huko Facebook. Hii ni Je Wajua, na leo tunazungumzia faida za tangawizi. Zina faida gani hii? Licha ya kutumia katika upande wa dawa ambayo tumezoea kwa sasa, ambayo ipo katika akili zetu, upande wa dawa ya kulinda miili yetu katika dhidi ya maradhi ya corona. Lakini ina faida gani nyingine tangawizi licha ya faida hii ambayo tumeweza kuifahamu kwa kipindi kifupi ambacho kimetufanya tuwe watumiaji wakubwa wa zao hili la tangawizi? Lakini tutapata faida kubwa baada ya kurudi mapumziko hapa na ndugu yangu Mosi Kilongosi, yeye anatujuza hapa kuhusiana na faida za tangawizi. Tumezungumzia takriban faida tatu za tangawizi, zipo nyingi sana. Usichoke kufuatilia hiki ili uweze kupata faida kubwa ya tangawizi, ili wewe mmoja kati ya watu ambao wataepukana pia na maradhi mengi ambayo yanatibika kupitia zao hili. Tupate mapumziko mafupi, alafu tukirejea hapa tutaendelea kupata hiki ambacho tumekianza.
Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi unachokipenda, kipindi cha Fatawa Mtandaoni. Mmoja hapa anasema, Sheikh, nilikuwa nauliza kuhusu kutoa talaka.
Talaka ya kisheria amwache mke ima akiwa ni mjamzito. Man adhnaba dhanban, atakayefanya dhambi yoyote kisha akajitoharisha akatengeneza tahara yake vizuri, kwa maana tawadda wudhua. Yaliyo ya lazima ni kumpa mahari kabla ya kumwoa au ndani ya atakapokuwa amemuoa. Hawezi kuishi mwanamume na mke bila ya mahari. Haifai Muislamu kuishi bila dhikri. Unatakiwa unapotoka umtaje Allah tabaraka wa taala, unapoingia nyumbani kwako umtaje Allah tabaraka wa taala, unapokula, unapokunywa, unapofanya chochote unachokifanya lazima umtangulize Allah tabaraka wa taala.
Ni baada ya kupata mapumziko mafupi ambayo tulikuwa tukipata kidogo maji ya uhai hapa na pamoja na maziwa ya asasi ili kuhakikisha koo zinakuwa murua ili tuweze kuzungumza vyema hapa. Na leo tukumbuke tuko katika Je Wajua ambayo tunazungumzia faida za tangawizi, na kama nilivyokuarifu ama nilivyokuambia hapo mwanzo wakati nafungua kipindi hiki, utapata fursa ya kupiga simu na kushiriki nasi hapa ili tuweze kushirikiana kimaoni na kifikra pia, ili tuweze kufikia lengo la haya tunayoyatoa hapa. Inaweza ikawa ni elimu, lakini pia inaweza ikawa ni ujuzi ambao tunaweza ukawa ni msaada kwetu. Ujuzi kivipi? Leo tukijua faida tangawizi tutakwenda mashambani na tutakwenda kuhakikisha faida tunalima kwa sana tangawizi ili tuweze kupata faida kubwa ya tangawizi. Lakini katika kupata faida yake ni sisi watumiaji wa tangawizi tutaitumiaje? Wale wanaolima sisi tutaitumia vyema. Lakini Mosi, sidhani kama watu wanaolima tangawizi wanafahamu faida za tangawizi.
Ndio. Za tangawizi. Ni kweli.
Mimi naweza nikatoa ushahidi kuwa wengi ambao tunalima hizi tangawizi tunalima kwa sababu tunajua msimu huu tangawizi ukiuza utapata pesa.
Mm. Mm. Ndio. Pesa ni kweli.
Lakini kwa nini tunalima? Wengi hatufahamu.
Hatujui.
Kwa hiyo pia ni changamoto ambayo inaanzia chini shambani mpaka kufikia kwetu ambao sisi hatulimi.
Mm.
Kwa hiyo hizi faida tunazozitoa zinakuwa ni kipaumbele na msaada mkubwa kwa sisi sote tunaolima, ambao hatulimi na si watumiaji.
Ndio. Mm. Ni kweli. Mm.
Kwa maana ukitaka kupata faida hizi, aha, mimi nina uwezo wa kulima tangawizi, basi nitalima tangawizi ili tuweze kunufaika nayo.
Tangawizi ni kweli.
Na kama huwezi kulima basi utakuwa mnunuzi uweze kuwa unatumie ili tuweze kupata faida hizi kwa pamoja.
Ni kweli. Ni kweli.
Tuendelee sasa na mada yetu katika upande wa faida. Tulizungumzia faida tatu takriban.
Ndio.
Sasa tuendelee na faida ya nne pamoja, tupate faida nyingi nyingi kidogo, watazamaji waweze kuhamasika na kupata hiki elimu ambayo imejificha katika zao hili la tangawizi.
Ni kweli.
Na mwisho kabisa nitahitaji kufahamu nini kilichopo ndani ya tangawizi upande wa madini, na ni kwa sababu gani ina msaada mkubwa, hata pia tunashauriwa kuitumia wakati huu katika upande wa kujikinga na maradhi ya corona.
Ni kweli. Ndio. Sawa sawa.
Tuendelee na faida alafu tutakuja kuzungumza hili hapo baadaye.
Sasa kama ulivyosema, kuna watu wengi sana, ukiacha tu tangawizi, mazao mengi sana watu ambao wanalima huwa hawajui faida zake.
Naam. Ndio.
Lakini kwa tangawizi sasa, kwanza tangawizi ni zao ambalo unaweza ukaliweka kwa muda mrefu
Kiuhifadhi
kulihifadhi.
pale inapotoka shambani.
Kwa sababu ukishalivuna unaweza ukaianika tangawizi yako vizuri
Ndio.
na ukaiponda ponda ukaisaga ikawa unga na ukaihifadhi kwa muda mrefu na ikaendelea kutumika.
Kwa maana hii inaanikwa.
Inaanikwa na unaupata unga ukiwa mkavu, unga mzuri kabisa wa tangawizi. Kwa hiyo unaweza ukaisindika tangawizi na ikaendelea kutumika kwa muda mrefu.
Naam.
Ni zao ambalo ukilima upati hasara. Kwamba utasema hii ni faida moja kubwa sana, upati hasara. Kwamba utasema labda mimi msimu huu nashindwa kuna nini? Sijapata pesa, sio ni nani, tangawizi itaharibika shambani. Hapana.
Jambo ambalo si rahisi.
Si rahisi kwa sababu yenyewe tu ni mbegu
Ndio. Yenyewe.
yenyewe.
Kwa maana hii niliyokuwa nayo hapa nikiiweka shambani inaota.
Hii unavyoiona, ukiangalia hii tangawizi unaona ina mizizi.
Ndio.
Umeona? Alafu inaweza ikawa na maeneo, kwa mfano kama eneo hili, hili ni eneo ambalo ni otea hili. Kwa kipande hiki ukichukua ukikipanda kinaota kinakuzalishia tangawizi nyingine. Kwa hiyo ni zao ambalo una mbegu yake unaendelea kuli nani, itakuwa inaendelea kujizalisha. Lakini sasa faida ambazo nyingine kubwa kwa tangawizi ni ile kutumika katika utengenezaji wa dawa ya meno, kutibu meno, kusaidia meno, lakini kuondoa harufu mbaya pia inayopatikana katika kinywa. Ukienda kuna baadhi ya dawa za meno ambazo tunazinunua, unakuta unaambiwa ina ginger ndani, ina hiyo, inakuwa ina hiyo tangawizi, inatengenezwa kwa tangawizi. Ni dawa ambazo ni nzuri sana.
Kwa haraka haraka naona tangawizi ime take place sehemu kubwa sana ya maisha yetu.
Sehemu kubwa sana. Sana.
Yaani sana sana sana.
Sana.
Yaani kila mahali naona tangawizi inahusika.
Ukikumbuka wakati tunaongelea makala iliyopita tulikuwa tumezungumzia ulaji wa miogo, karanga na nazi mbata.
Na mihogo, na karanga na mnazi bata.
Tukasema kuna vitamini C, sio kuna nini. Lakini pia inawezekana vitamini ambazo zinapatikana kwenye baadhi ya vitu. Na ndio maana tunashauriwa kuitumia sana. Kwa sababu umesema tutaizungumza mwishoni, tutaangalia vitu gani ambavyo vipo ndani ya tangawizi. Lakini tangawizi ina faida kwenye maeneo mengi.
Sasa.
Kwa hiyo kuimarisha meno, kuondoa harufu mbaya ya kinywa unapotumia dawa ambazo zimetengenezwa na tangawizi ni nzuri sana. Ni nzuri sana na itakuwa inakuletea faida. Kwa hiyo kinywa kikiwa hakina harufu, kikiwa kimeondoa takataka, utakuwa na mate mengi mdomoni. Umeona? Kwa hiyo muda wote wewe sio mkavu.
Yaani hapa tuelewane kwanza. Hii tangawizi ukitumia inakuzalishia mate pia.
Mate. Kwa mfano ushachukua siku moja, ukachukua mswaki wako, ukasugua vizuri, ukasugua na ulimi wako. Unajua huu ulimi huwa una asili ya kuwa na takataka nyeupe hapa. Umeona? Kwa sisi ambao ile tunapigaga pigaga tu mswaki haraka haraka, unaondoka, kuna takataka zile za chakula na nini cha juzi, majuzi, hatukiondoi. Sasa ukitumia na dawa ambayo imetengenezwa na tangawizi, ukasugua ulimi wako vizuri, hata dawa nyingine unaweza kutumia, ukisugua ulimi wako vizuri taratibu, ukaondoa ile takataka, basi wewe siku nzima unakuwa kwanza ni mwenye uhuru, Unaona mate yanazalishwa mdomoni, yani mate, yani unajua ukaukiwi mdomo ukauki. Mdomo muda wote unakuwa yani ile
Ile jilambalamba tena hakuna.
yani unakuta unakuwa una mate yale ambayo si mazito.
Mimi najuaga hii ni fashion. Mimi najuaga hii ni fashion.
Na kuna wengine ni fashion washazoea akikaa anajilamba, lakini kuna mtu mwingine anatamani hata mate ajae mdomoni.
Kwa maana anapata tabu ule mkavu.
Yani anakuwa mkavu mate anakuwa yani mdomo wake unakuwa mkavu, umeona? Lakini unapokuwa kinywa chako kimeondoka takataka kiko vizuri, basi unajikuta kinywa chako kina mate, tena yale sio mate mazito, yale mepesi kabisa. Lakini sasa ni pamoja na faida pia ya kutumia dawa ambazo zinatengenezwa na tangawizi. Unaona?
Hii pia imekuwa ni faida bora sana kuweza kuifahamu kwa sababu ni moja kati ya maisha yetu ya kila siku tunaishi, na hilo ni jambo ambalo linatukuta.
Kabisa.
Kwa hiyo tunapopata faida kama hizi tunakuwa na viashiria vizuri katika pia afya ya kinywa.
Ndio.
Na nakumbuka katika siku ya jana katika asubuhi njema daktari alizungumzia kuhusiana na kinywa.
Ndio.
Na wakati anazungumzia kuhusiana na masuala yote ya kinywa cha mwanadamu, alizungumzia katika swala la usafishaji wa kinywa.
Kwa kinywa.
Akazungumzia dawa ya mswaki ina vitu vingi ambavyo vinafanya uchafu uondoke mdomoni.
Ndio.
Sasa nikitazama kwa haraka haraka naiona tangawizi ipo.
Ndio. Tangawizi, lakini ukipata pia karafuu. Kwa mfano kuna watu ambao labda Mungu akipenda kama tutakuja kuzungumzia kwenye makala, inabidi tuzungumzie makala ya karafuu. Karafuu pia ni nzuri sana kwenye kutengeneza kinywa na meno.
Lakini mimi naona
Leo kwa sababu tupo kwenye tangawizi.
hili tufungue mlango wa simu ili washiriki nao waweze, kwa sababu mama zetu na dada zetu wanazitumia hizi nyumbani, lakini pengine wanazitumia kwa chakula kwa sababu ya harufu, hawanaitumia
Watuambie faida nyingi ambazo zina sana. Na kulainisha nyama isiwe ngumu ili ilete ladha.
na kutumia kwenye chai kwa sababu ilete tu kuna kauharufu na uladha fulani, lakini pengine hatujifahamu faida, hawafahamu hizi faida zinazopatikana katika tangawizi.
Chai. Na ladha fulani. Ndio.
Pengine inaweza ikawa ni sababu ya sisi kutubadilisha na kutupeleka sasa katika faida, kwa sababu sisi pia tunahitaji faida nyingi katika miili kuliko hasara.
Ndio. Faida kabisa.
Kwa hiyo mtazamaji, unapotazama popote pale ulipo, ni fursa hii, ni wasaa wako na ni fursa hii kwako kuweza kupiga simu na kushiriki nasi hapa na kuuliza swali ama kuongezea mchango wote hapa kwetu kuhusiana na swala zima la faida za tangawizi na tangawizi yote kwa ujumla pia. Na namba za simu zitaonekana katika runinga yako hapo. Itakuwa vizuri na itakuwa ni njia bora sana kama utapiga namba hizo na ukawasiliana nasi tukazidi kutengeneza maoni na kutengeneza fikra kubwa kwa upana katika swala zima la tangawizi.
Ndio.
Na hii sitaishia hapa. Moja kati ya vitu muhimu sana ni wewe kushare maoni yako kwa kwetu ili watu wengi waweze kufaidika. Kwa hiyo usiseme kwa sababu unajua basi huna haja ya kutufikishia. Unaweza ukapiga simu na akatupa faida nyingine, akatujazilizia, kwa sababu zipo nyingi sana.
Ndio. Kabisa. Kwa sababu zipo nyingi.
Inaweza kuwa kuna faida ambazo sisi hatujazungumzia na ni muhimu sana katika jamii. Kwa hiyo ni fursa kwenu na tunatoa fursa hiyo, mlango wa simu uko wazi, kwa hiyo unaweza ukapiga simu na ukauliza swali lolote. Mosi, ukiendelea katika upande wa tangawizi, faida nyingine inayopatikana katika upande wa tangawizi ni nini?
Tangawizi kwanza ina madini ya phosphorus, lakini pia na madini ya magnesium ambayo inasaidia sana katika kuleta kinga ya mwili.
Hapa sasa ndo patakuwa na mada kubwa kidogo, kwa sababu ndio inayotusababisha tuweze kujikinga na corona. Wale ambao tumeanza kutumia tangawizi wakati huu, hapa ndio itakuwa mada kubwa tuweze kuelewa kwa nini tunatumia tangawizi.
Kinga
Naam, tuendelee.
Kwamba kupatikana kwa hayo madini ambayo yapo kwenye tangawizi yanasaidia kuongeza kinga ya mwili ambayo inaenda kupambana na maradhi au na magonjwa mbalimbali yanayopatikana kwenye mwili. Hususan sasa ndio ukija na hayo maradhi ambayo umetaja ya corona, basi tukiwa tunatumia tangawizi kutokana na madini ambayo yanapatikana ndani yake ambayo yanatusaidia katika kinga ya mwili dhidi ya maradhi au magonjwa mbalimbali shambulizi Ya mwili, basi inakuwa inatusaidia kutukinga kwa zaidi. Kwa hiyo tunapokuwa tunaitumia tangawizi tujue kabisa yale madini yaliyomo yanasaidia kuleta kinga ya mwili, kinga ya mwili ambayo itasaidia kupambana na maradhi hayo ambayo yanaweza kawa yenye kunyemelea au kutaka kumwathiri mtu katika mwili wake.
Tusalie hapa katika upande wa haya madini. Magnesium na umesema na madini gani?
Magnesium. Magnesium, phosphorus,
Magnesium na phosphorus. Haya yako mengi, sio haya tu.
lakini na madini mengine mengi ambayo pia yapo mengi, yapo mengi.
Sasa moja kati ya jambo ambalo lilikuwa ni mada na kati na lengo la kuleta mada hii mezani ilikuwa ndio hapa. Kwa nini tulikuwa tunatumia tangawizi zaidi wakati huu wakati wa corona? Ni kwa sababu tumeweza kufahamu ni madini yaliyomo katika tangawizi hii.
Ndio.
Sasa je, swali liko hivi. Sisi tumetumia tangawizi katika upande wa corona. Hii tangawizi inajitosheleza kutokana na madini yake katika upande wa mwili kuweza kuzuiana na kupambana na hivi.
Haya maradhi. Tangawizi licha ya kuwa na madini ya magnesium, phosphorus na madini mengine kama ya zinki, chuma, ina vitamini A, ina vitamini C, ina vitamini E, ina vitamini B complex. Hii tangawizi na vitamini pia nyingi. Sasa zile vitamini ambazo tunazipata kwa kutumia hii na yale madini ambayo tunayapata, kama kinga ya mwili ambayo ndiyo inatusaidia kupambana na maradhi ikiwa imeshuka, ina maana ni rahisi sana kwa mwanadamu au kwa mwili kushambuliwa na maradhi.
Ndio. Sawa sawa.
Na ndio maana madaktari na watu wa vyakula wanakuwa wanashauri, ukienda ukiwa unaumwa, ukipata vipimo, ukipewa dawa, utashauriwa vitu vya kula ambavyo vitakuwa vina madini au vina vitamins au vina madini ambayo yatakusaidia kukuongezea kinga ya mwili. Kwa mfano, ukiwa una upungufu wanasema wa vitamins, labda ukakuta una vidonda vile vya mdomoni, utaambiwa kula matunda.
Sawa.
Kuna watakao kushauri watakwambia kula machungwa, kuna wengine watakwambia kula ndizi, kuna wengine watakwambia kula nini, na siku hizi sisi tumekuwa kila mtu ni mtaalamu wa afya. Kila mtu atakwambia kivyake. Utatumia, ukitumia vitu vya asili hivi, vitu vyetu vya asili hivi, vyakula, matunda, zile vitamins unazokuwa unazipata na yale madini ndio yanayokusaidia wewe katika kupambana, au kama una upungufu wa kitu fulani inakusaidia sasa kuongeza ili uweze kupambana na yale maradhi yanayokusumbua. Na ndio maana kwa kipindi hiki cha corona tangu mwaka jana, umeona tumekuwa tukishauriwa sana kutumia tangawizi, kutumia limao, vitu vingi vya asili
Yaani tumekunywa dawa kwa lazima.
kwa lazima, vitu ambavyo watu hawavitaki kuvitumia hadi sasa tunavitumia kwa lazima, kwanza kwa uoga wa kufa. Yaani tukiongelea corona mtu ajua kabisa mimi nakufa.
Mimi nakufa kabisa.
Sasa ili mimi nisife, maana yake ni kwamba nahitaji nitumie vile vitu ambavyo nimeshaambiwa kuvitumia, hata mtu asijue, hata ajui kwamba kwa nini nitumie, ajui.
Hata hajui kwa nini nikitumia hii nitapata kinga, hajui. Lakini anakunywa kwa sababu ameambiwa anywe.
Umeona? Anywe, lakini lengo lake ni kwamba ajikinge asije akapata maradhi yale afe. Yaani kwa mfano tunapoambiwa labda sisi ushauri wa kwanza tunaofuata madaktari na tunautumia sana ni kujikinga. Lazima tufanye, na tunaambiana, tunashauriana sasa hivi kwamba jamani, tunapoambiwa kitu na wataalamu tukifuate. Maana wao ndio wataalamu na wao ndio watu ambao wameshika dola. Wengine viongozi wetu wakituambia bwana fanyeni jambo fulani ambalo ni zuri kwa afya, tunatakiwa tulifuate.
Ndio.
Lakini sasa tunapoambiwa tu jamani, labda kwa mfano vile piga nyungu, alafu ambiwa nyungu yako changanya limao. Limao tena lile sio ulimenye na maganda, unaliweka na maganda, unalikata vipande vipande unaliweka. Tumia pilipili kichaa. Wewe mara mwisho unakula pilipili kichaa lini?
Kwanza hiyo pilipili yenyewe naiogopa.
Lakini tulivyoambiwa corona corona hii, piga nyungu, piga pilipili kichaa.
Alhamdulillah, katika upande wa tangawizi ni mtumiaji mzuri hata kabla ya, kwa sababu pia baba yangu ni mtumiaji mzuri sana wa tangawizi. Kwa hiyo nimekuwa ni kiungo na siwezi kutumia majani kabisa. Kwa hiyo imekuwa kama kiungo cha chai kwangu.
Chai yani wewe.
Yaani majani siyawezi.
Yeah.
Kwa hiyo yaani bila tangawizi sijanywa chai. Naiona chai kama vile ni
Hiyo unaweza kuona kama huyu chai kapika mbichi.
yaani majani siyawezi kabisa. Kwa hiyo imekuwa ni kinga kwangu tangia, kwa sababu lakini ya kumuona mzee akinywa, na nikawa naipenda sasa ladha.
Eh. Mm. Akinywa
Nilikuwa nainywa kwa sababu ya ladha. Sikuwa nafahamu madini ama faida ambazo zinapatikana huko.
inapatikana.
Nilikuwa nafahamu ladha na ni nzuri kutumia tangawizi, inanipa chai nzuri ambayo yani ndo nafsi inapenda.
Ndio. Mm.
Lakini nimekuwa mhanga mzuri. Sasa katika upande wa hizi tuna muda mchache, takriban dakika 2 tu kuweza kumalizia hapa.
Mm. Mm.
Labda tuzungumzie sasa kwa ujumla.
Mm.
Tumegusa faida.
Mm.
Sisi ni binadamu.
Ndio.
Hii ni miili. Na kila unavyozidi kwenda age, kukua, mwili unakwenda unapanuka
Mm. Mm.
na baadaye unaanza kurudi katika udogo.
Mm.
Kwa maana utakuwa kijana mwenye nguvu, lakini ukienda kuzeeka nguvu zinapungua.
Mm. Mm.
Vipi katika wakati sasa ule wa age kuanzia 55, 60, 70 katika utumiaji wa tangawizi kwa upande wa wazee?
Mm.
Sisi kwa vijana tukitumia, umetueleza kuwa pia inatusaidia katika mirija kuweza kuperform tendo la ndoa.
Mimi
Sasa vipi katika upande wa wazee, nao pia inawasaidia hiyo au inawasaidia katika maradhi ya uzee pia?
tangawizi tayari ukianza kuangalia kwa mfano, tuchukue tu labda faida moja ya tangawizi kusaidia mtu akiwa anaharisha. Sasa mzee akiwa anaharisha atakiwa kutumia tangawizi? Atakiwa atumie.
Kwa maana hapa nataka nifahamu.
Ndo tunaenda
Mimi natumia tangawizi kutoka chini mpaka nafikia uzee. Sasa itakuwa ina faida wakati mimi nimeshazeeka, itakuwa ina faida gani katika mwili wangu?
Kwa mfano kama wewe sasa hivi tuseme wewe Idi, maisha yako yote unatumia vitu vya asili. Kwanza tunapoambiwa huyu ana upungufu wa kinga au wa nguvu za kiume, tukichukulia nguvu za kiume kwa wanaume, watu wengi ambao labda ni wazee au ni watu ambao wameenda umri, wakwambia vijana hamli vyakula vya asili.
Mm. Mm.
Sisi tunapenda kula chips, mayai zilizokangwa kangwa, vitu hivi vya nani,
Kweli. Mm. Vitu bites.
miogo iliyochemshwa hatuli, viazi vilivyochemshwa hatuli.
Mm.
Yaani vyakula vile mchemsho mchemsho, vile vyakula vya asili vile vya kijijini au huko nyumbani kule. Huku sisi mjini mjini au wapi hatupendi kula siku hizi vijana wa sasa hivi. Lakini tunapotumia vyakula vya asili vina faida nyingi katika mwili.
Mm.
Na ndio maana unaweza kukuta kuna mzee wa miaka 75 yuko vizuri, ana nguvu zake za mwili na yuko vizuri hata katika mambo ya tendo la ndoa kwa sababu anatumia vitu vya asili.
Mm. Naam.
Kwa hiyo tangawizi itaendelea kuwa na faida huyu mtu, sisi tunapotoka kwamba ile kutoka udogo mpaka ukubwa mpaka kwenye uzee. Kama mtu anaendelea kuitumia itamsaidia, kwa sababu ukiacha tu labda faida hiyo tu ya kuwa vizuri katika mambo ya tendo la ndoa, lakini faida nyingine tumesema kuna maradhi mbalimbali kama kuharisha.
Mm.
Akinywa na maana huyu mzee itamsaidia kupunguza kuharisha. Akiwa anatumia ile dawa ya meno itamsaidia kuondoa harufu mbaya ya kinywa na nini.
Sawa sawa.
Lakini kama ataitumia tangawizi pamoja na mafuta ya nazi, ina maana huyu mzee tuna uhakika wa kumsaidia miguu yake ikiwa inamuuma. Umeona? Kwa mtu ambaye mgongo unamsumbua, akitumia tangawizi kama kwenye mafuta, tayari ile ni dawa ambayo inaenda kumsaidia kwenye mifupa.
Mm.
Kwa hiyo ina maana hata mzee kutoka ujana wake mpaka afika uzeeni ataendelea kusaidiwa na tangawizi kwa sababu faida ni nyingi.
Sasa hiyo ilikuwa ni faida za tangawizi ambazo tulikuwa tukizungumzia hapa na tukijaribu kuangalia baadhi ya faida za tangawizi. Ziko nyingi sana, ziko nyingi sana, lakini kwa sababu ya muda tutashindwa kuzizungumza zote. Kwa hiyo hizi ambazo tumejifunza katika siku hii ya leo, basi ziwe ni moja kati ya msaada kwetu wa tangawizi, isiwe tu ni kwa sababu ya dawa ya kinga. Hiyo ni moja ya faida kubwa tulizungumzia leo, inaongeza kinga ya mwili.
Naam, kinga ya mwili.
Moja kati ya madini ambayo iko nayo ni phosphorus na magnesium na vitamin A.
Phosphorus, magnesium, lakini na vitamini A, vitamini C, vitamini E.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ina faida nyingi sana katika mwili. Hii ni zao la tangawizi ambalo lipo kwa wingi pia hapa nchini Tanzania na zinauzwa nyingi sana, lakini safari hii zimekuwa too much katika mauzo, kwa sababu ukifika sokoni tangawizi imekuwa adimu kwa sababu zinanunuliwa.
Kuna posti moja ilitumwa ilionyesha tangawizi moja kwamba ulizalaulika kwa kipindi kirefu sana, lakini sasa hivi unatamba mjini.
Lakini hivi sasa, hiyo ndio ilikuwa moja kati ya kipindi bora kabisa cha Je Wajua katika siku hii ya leo. Tangawizi ndio mada yetu ya leo. Tumeangazia faida na leo tutahitimishia hapa katika faida hizi ambazo tumezipata. Mimi sina la ziada kutoka hapa, nishukuru tu nyote ambao mmeweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, kupitia application, kupitia kigamuzi bora cha Azam TV. Sisi kama Africa TV tunawashukuru sana na tunawaomba msichoke kututazama na kuendelea kufuatilia elimu inayopatikana kupitia television bora kabisa ya Africa TV, kwa sababu sisi lengo letu ni kuhakikisha tunafikisha elimu mbele.
Naam, ndio kabisa.
Sina la ziada kutoka hapa. Crew nzima iliyofanikisha haya, Mukhrij Abdul Hafiz Saad. Leo mchanganyaji picha alikuwepo ni Abdul Kawiu Binego aka Dalali, na upande wa sauti alikuwepo Shams Nyamoga. Shukrani sana kwa wote ambao wameweza kushiriki kufanikisha matangazo yao kuwafikia watazamaji wetu na wao kuweza kupata faida hii ambacho tumeweza kukitoa katika siku hii ya leo. Takriban dakika 60 ambazo tumekuwa hapa. Sina la ziada. Usichoke kutazama vipindi vinavyoendelea. Kifuatacho Africa TV ni Fatwa Mitandaoni. Sheikh Hamza Ramadhan na mwongozaji wa kipindi hicho Abubakar Ali wako hapa katika kuhakikisha wanajibu maswali ya nyinyi nyote kuyauliza katika siku 7 hizi za wiki ambazo mmekuwa mkiuliza maswali yenu kutumia njia za message na mitandao ya kijamii. Kwa hiyo hapa leo ndio itakuwa ni hitimisho, mtapata majibu yenu hapa kwa uzuri kabisa. Sina la ziada kutoka hapa, niwashukuru sana. Niwatakie usiku mwema.